Majina naitwa Peter John Bega, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Awali ya yote, ndugu wanahabari, leo tumewaita hapa kuja kuzungumza nanyi. Kama wote tunavyotambua kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Nchi yetu inakwenda kuandika historia ya kufanya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo leo hii tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025 imempendeza Mwenyezi Mungu kama Chama cha Mapinduzi kuja kumtambulisha mgombea aliyeteuliwa na vikao vya chama. Kwa hiyo naye si mwingine ni ndugu NZILANYINGI John Francisco, ambaye kwa pamoja wana CCM wote tumeandamana kwa pamoja kuja kumsindikiza ili aweze kuchukua fomu. Na kama tunavyojua kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachotawala, lakini uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi wa kihistoria kutokana na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba Daktari Samia yeye ameendelea kusisitiza katika kauli mbinu ya uchaguzi kwamba tufanye uchaguzi huu kwa njia ya utulivu na amani. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunapenda kwenda kubishana kwa hoja na wenzetu wa vyama vingine. Hatupendi kwenda kufanya siasa za matusi, siasa za kejeli, siasa za kuzodoana, hapana. Kila chama nina imani kina ilani. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaongozwa na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2030 ambayo kwa kweli ilani yetu imesheheni mambo mbalimbali. Kuna mambo ya kitaifa ambayo yanakwenda kufanyika hapo, ujenzi wa madaraja, flyover, mambo yote yatakwenda kufanyika hapo. Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza pia ilani imeeleza inakwenda kufanya nini. Lakini kwa wilaya yetu ya Nyamagana pia ilani imeeleza nini kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo muda utakapofika, tutakapopata ridhaa ya kuteuliwa na tume kupitia mgombea wetu wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndugu yetu NZILANYINGI, basi kutakuwa kuna uzinduzi rasmi wa kampeni, na ndio siku hiyo pia tutaizindua pia rasmi nani, tutaizindua pia ilani yetu kwa upande wa Nyamagana. Na pale tutakuwa na viongozi mbalimbali ambao watakwenda kuinadi ilani, lakini kikubwa zaidi kwamba mgombea wetu tulionaye ni mgombea mahiri ambaye chama kimemwamini na kumpa bendera ili aweze kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka naye. Tunao imani kubwa na yeye, na yeyote ambaye atakwenda kuiahidi kwa wananchi, sisi kama chama ni kuhakikisha yote yanatekelezwa. Mimi niwatakie kila laheri na nikutakie kila laheri ndugu NZILANYINGI. Kikubwa ushindi upo, Wananyamagana wamekuamini na umeona shangwe la watu ambao walikuwa wanakushangilia. Nia yetu ni kwamba sasa utakapokuwa tayari tarehe 29 Oktoba tunapokwenda kutiki kwa kura zetu tatu za madiwani pamoja na mbunge na mheshimiwa rais, kwa kweli Chama cha Mapinduzi kipindi hiki Nyamagana kimeleta wagombea bora sana wa udiwani na ubunge na urais, haijawahi kupata kutokea. Kokote kule kwenye kata zetu zote 18 tumeambatana na madiwani wetu wako hapa wote wa kata zote 18 wateule na wale wa viti maalum. Lakini kwa kweli ni jinsi gani wanakubalika. Chama mwaka huu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kilijidhatiti katika kuleta mgombea anayekubalika na wananchi. Kama ilivyo ada ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi kinaongozwa kwa misingi ya katiba, kinaongozwa kwa misingi ya kanuni, kinaongozwa kwa misingi ya vikao vya uteuzi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye mchakato ndani ya chama chetu kupitia ibara ya 14 huwa kinatoa haki kwa kila mwanachama kuchukua na kurejesha fomu, na kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tuna mchakato ambao kila mwanachama anayejihisi kwamba anaweza kuchukua nafasi yoyote anagombea, na baada ya kugombea basi akishinda au asiposhinda bado vikao vya uteuzi ndani ya chama vinaanza na hatimaye tunapata mgombea mmoja. Lakini pale mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapoteuliwa kwamba katika hawa 20 ameteuliwa mmoja, huu ni utamaduni wa wana CCM wote, ni kwamba tunavunja makundi, tunakwenda kupambana na yule mgombea aliyeteuliwa na chama. Na ndio maana mtakumbuka, napenda kumnukuu mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu mstaafu Dr. Emmanuel Nchimbi alisema makundi ndani ya utaratibu ndani ya chama ni ya kawaida wakati wa kampeni za ndani, lakini tunapokuwa tumekubaliana ndani ya chama kupitia vikao vya uteuzi kwamba sasa tunakwenda na mgombea A, wanachama wote natakiwa tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi pia natoa rai hii, na tumeshakutana na wanachama katika maeneo yote, wagombea na ambao hawajagombea, wanachama ambao walikuwa wanampenda mgombea A na wanachama ambao walikuwa hawampendi mgombea A, lakini walioshinda na ambao hawajashindwa, na kazi hiyo itaendelea ndani ya chama kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja. Na huu ni utamaduni ndani ya chama wa kawaida kwamba anapoteuliwa mmoja, basi sisi wote Bila kuangalia tulikuwa tunamsapoti nani, tulikuwa tunamuunga mkono nani, tunaungana kwa pamoja kwenda kumuunga mkono. Na kwa hivyo basi katika kata zetu zote 18 wale walioteuliwa na chama hao ndio wagombea halali wa CCM, na wana CCM wote na wanachama tutaenda kumuunga mkono. Na hata huyu ndugu yangu NZILANYINGI naye ameteuliwa na chama. Kwa hiyo vyovyote vile alikuwa na wagombea wenzake wote, na mimi niwapongeze kwa dhati wagombea wote 7 ambao chama kiliwarudisha, akiwemo mbunge wetu mstaafu Stanislaus Mabula. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni kwamba kweli aliongoza kura za maoni, lakini vikao vya chama vimemrudisha nani? Ndugu John NZILANYINGI Francisco. Kwa hiyo na yeye mwenyewe amekiri kwamba anakubaliana na uamuzi wa Chama cha Mapinduzi na atamuunga mkono ndugu NZILANYINGI John Francisco. Kwa hiyo kama chama tuna imani kubwa na wagombea wote wote, watiania wetu wote wote wameridhia, na kila mtiania amesema atamuunga mkono ndugu John ndugu NZILANYINGI John Francisco.
Moja, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa uwezo wake ndio amefanya siku ya leo tumeweza kukutana mahali hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiyo amewezesha mimi niwe mteule wa chama. Lakini jambo la pili nimshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti chini ya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, baada ya kuwa tumepitia ndani ya mchakato wa chama tuliteuliwa wagombea 7 na baadaye tukarudishwa kuja kupigiwa kura. Lakini baada ya hapo, kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu kanuni zinaelekeza kwamba kuwa mshindi kwenye kura za maoni si mwisho wa mchakato. Mchakato unakwisha pale ambapo uteuzi wa mwisho unafanyika. Kwa neema ya Mungu, chini ya kamati kuu ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, ilimpendeza Mungu na hata ikaniwezesha mimi kuteuliwa kuwa mgombea wa jimbo la Nyamagana kwenye nafasi ya ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi na hata kwenye jamii. Sasa kama ulivyosema mwandishi, mimi niseme jambo moja tu ambalo naweza nikaahidi wana Nyamagana. Mimi nimezaliwa Nyamagana, ninaijua Nyamagana. Kazi yangu ambayo naenda kuifanya imerahisishwa sana. Umeuliza kuhusu kipaumbele, nikuhakikishie Mheshimiwa Rais karibia amefanya kazi zote za msingi. Idara zote, sekta zote, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu kwenye sekta ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Awamu ya 6 imetutendea haki wana Nyamagana. Lakini kwenye sekta ya elimu hakuna Mtanzania asiyefahamu nini ambacho ndani ya jimbo la Nyamagana kimefanyiwa kazi. Lakini kwenye miundombinu pamoja na sekta nyingine zote, kazi kubwa na fedha nyingi sana zimeletwa chini ya awamu ya 6. Niwahakikishie tu wana Nyamagana kwamba hata tunavyoenda sasa kwenda kuanza hiki kishindo cha kampeni, kazi yangu itakuwa nyepesi sana, kwa sababu kupitia kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya 6 chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndizo ambazo sisi tunaweza kuzitumia kuombea kula kwa Watanzania ambao tutawaahidi yale mapungufu yaliyopo tutaenda kuyakamilisha, na kazi nzuri sana kwa Nyamagana itafanyika na watajionea kwa macho. Lakini sambamba na hilo niseme, mimi nimekuwa mteule ndani ya chama. Kwenye mchakato tulikuwa watu wengi sana. Wana CCM yawezekana walikuwa na watu wao wanaowapenda nikiwemo mimi. Wakati huu ni wa kuungana. Kazi ninayoenda kuifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie rai hii kuwaomba sana Watanzania wote wanaoishi Nyamagana, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wakanipe ushirikiano wa dhati moja kwenye mchakato wa kampeni. Lakini ifikapo Oktoba 29 tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu, basi wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kutengeneza mafiga matatu yatakayoenda kutengeneza serikali imara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.